Okay, so dada Keisha, kwanza tuambie nini kilikuwa kinazungumzwa leo ukiwa wewe kama msanii lakini pia kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni mashirikiano tu kati ya chama, serikali na wasanii.
Okay.
Yeah.
Na nyinyi kama chama mlikuwa labda mnataka kurekebisha ile kauli ya wasanii warudi kufanya kazi kwenye kampeni, sababu mwanzoni mlitaka wasifanye na bendi ya chama ndio inafanya.
Ajenda kama hiyo haijazungumziwa humo ndani. Kilichozungumziwa ni vitu tofauti kabisa na hivyo.
Okay. Zile kelele zitakazoendelea kwamba mnataka labda mwatumie tena wasanii labda kwenye kampeni kwa mwaka 2020 au kampeni nyingine ndogo ndogo.
Mimi nadhani wao watapima, wataona kwamba tunahitaji kuwatumia wasanii ama tunahitaji kusaidia wasanii au kuona wasanii sisi tunapata chochote kitu kwa uhalali ambao unaoendana na kazi yetu.
Okay. Labda kubwa lipi ambalo limezungumzwa haswa kwenye kuwasaidia nyinyi wasanii?
Vitu vingi, changamoto za wasanii zote zinajulikana, sidhani kama kuna mtu ambaye hazijui. Kwa hiyo tumediscuss hivyo na the way out, namna ya kufanya ili tutoke kwenye hizo changamoto. Kwamba tumeact kama wazazi kwa sababu sisi ndo chama. Kwa hiyo kama chama, serikali ni ya kwetu. Kama ni ya kwetu, maana kazi yetu sisi ni kuisimamia serikali ifanye wajibu wake kwa ajili ya wasanii.
Sawa. Na mwaliko ulitumika kwa njia gani? Maana wapo wasanii ambao wanasema wenyewe hawana taarifa na hichi kikao ambacho kilikuwa kinaendelea hapa.
Unajua wasanii tuko wengi sana na hatuwezi kualika wasanii wote, yani wote wakafika, lakini kuna baadhi ya ambao wamewakilishwa na watu na kuna wawakilishi, so lazima wote wawepo. Lakini tunasikitika kwamba hawajaweza kuwepo wote, lakini nachoweza kusema ni kwamba wamewakilishwa na ujumbe umefika, ila the main thing ni kwamba utatuaji wa changamoto ambao utawafikia na wao pia.
Mtazamaji, tuko na Peter Msechu. Hebu tufahamu nini kilikuwa kinazungumziwa ndani na lengo lilikuwa ni nini? Peter, kwema?
Kwema kabisa, uko fresh.
Bwana, kwanza umekuja leo Serena. Vipi mafuta 5000 10,000? Maana unasikia gari yako ni mafuta 5000.
Unajua hiyo leo ni mkutano wa chama, kwa hiyo mkutano wa chama kidogo nataka uji brand vizuri, ukae vizuri. Kikubwa ambacho nafikiri tumeitwa na chama, na chama kiliona kuna haja ya kuzungumza na wasanii kwa sababu tumekuwa wasanii tuna malalamiko mengi. Tumekuwa tukilalamika, wengine tukilalamika kwenye mitandao ya kijamii, tukishutumiwa, watu wengine tukitukanwa. Kwa hiyo chama kikaona kuna haja ya kukaa na wasanii kuanza kusikiliza hoja. Na ukiona chama sasa hivi kinapambana kujaribu kufanya yale mambo ambayo labda tuseme yalikuwa yameshindikana. Kwa hiyo chama kilituita na kikakusanya wadau. Tunashukuru walikuwepo wadau, mashirika ya makampuni, watu binafsi, watu nani, na chama na wasanii wamejua. Tumetoa kero zetu, wapi tunakwama, changamoto zetu zilikuwa ni wapi. Chama imejaribu kulinki kati ya wasanii na vile vikwazo ambavyo tumekuwa tunakutana navyo. Kulikuwa kuna wakurugenzi wa BASATA, wa COSOTA. Nafikiri wasanii wamechangia kwa kiwango ambacho nasema kama tukienda hivi hii tasnia inageuka sasa hivi na tutakuwa matajiri wakubwa sana.
Okay, na kwa nini chama?
Yes.
Kwa sababu imeibua maswali mengi, nyinyi aidha kutumiwa, chama kinataka kuwatumia, wengine wakaoji labda chama kinataka kurekebisha ile kauli yake ya kwamba kitawatumia tena wasanii kwenye kampeni bali kitatumia bendi ya chama.
Nafikiri chama ndio kiongozi wa serikali kwa awamu ya sasa hivi kwa sababu ndio chama tawala. Nafikiri wanalo jukumu vile vile la kuhakikisha kwamba kama kuna sehemu kuna mapungufu ya aina yote na alikuwa yakamiliki yafikie kiwango fulani. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni sawa sawa sana kwao kufanya kwa sababu ndio wanaoongoza chama.
Okay, sawa, sisi tukushukuru sana.
Sawa sana shaka.